Kutana na Richard Komba, kijana wa Kitanzania mbunifu wa mavazi aliyejizolea umaarufu mkubwa sana siku za hivi karibuni kutokana na ushiriki wake mkubwa katika uundaji na utengenezaji wa jezi za Simba Sports Club. Mbali na uwezo wake mkubwa huo kutengeneza na kubuni jezi mbalimbali, ameshashiriki katika uundaji wa jezi kubwa sana nchini Tanzania kama Team Kiba na Team Samatta, Lipuli FC, Polisi Tanzania na baadhi ya jezi nyingi sana ambazo bado hajaziachia. Yako mengi ya kufahamu kuhusiana na Richard Komba. Ni wapi ametokea, lini alianza ubunifu huu wa mavazi na nani aliyemshika mkono mpaka kufika hapo. Ungana nami John Mwonga kuweza kuijua safari yote ya Richard Komba.
Nimebuni mavazi mengi na cha kushukuru ni kwamba nimebuni mavazi ya timu kubwa nyingi tofauti tofauti, ya kama Polisi Tanzania, ya kuna Lipuli, kuna timu Samatta, timu Kiba, lakini pia kubwa zaidi ni mshiriki wa kubuni katika jezi ya Simba Sports Club ya. Mi kwenye ubunifu wa mavazi nimeanza mwaka 2015 ya. Nimeanza mwaka 2015, lakini sikuweza kubase sana kwenye ubunifu wa mavazi kwa sababu sikuwa katika mlolongo mzuri wa kuweza kufanya hiyo biashara. Sikuwa na watu wa kuweza kufanya hiyo biashara. Yeah, yani sikuwa na watu ambao wanafanya hiyo biashara. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nafanya biashara zingine kama kupiga picha na kushoot video. Yeah. Nimefanya kazi Shilawadu pale kwa mwaka 2018, kwanza mwaka 2018 Shilawadu. Yeah, nimefanya Shilawadu, nilikuwa ni mwandaji wa kipindi cha Shilawadu. Baada ya hapo nilikuwa nafanya jezi zingine, lakini ni zile jezi ambazo nikizifanya na kuwa nazo mwenyewe. Kwa sababu mimi napenda sana hii kitu kufanya. Yeah. Nazifanya na kuwa nazo mwenyewe. Kwa hiyo nimefanya kazi Shilawadu nikiwa nafanya hiyo kitu kama mazoezi pia. Yeah. Na zikija tena zingine ndogo ndogo za kampuni ndogo pia nilikuwa nazifanya. Yeah. Lakini cha kumshukuru Mungu ni kwamba Shilawadu ikaja ikanikutanisha na ikanipa connection ya kukutana na wafanyabiashara wakubwa sana kama Fred Vunjabei na wengineo wengi. Yeah, lakini Fred ndio mtu ambaye alinishika mkono kutoka Shilawadu na kunipa tenda kubwa. Tenda nyingi kubwa sana zimetokea kwa Fred. Yeah. Fred nilianza naye kitambo, kidogo kama nilivyokuambia mwanzo 2018 yeah. 2018 nilipewa jezi ya Team Kiba na Team Samatta. Nadhani unazifahamu zile jezi. Zimevaliwa sana mtaani ya. Team Kiba na Team Samatta, ile jezi nilidesign ikiwa ni mwaka 2019 nadhani, 2019 hivi. Yeah, kwa sababu mpaka sasa hivi miaka mitatu ya. Miaka mitatu. Baada ya kudesign hiyo jezi ikaja ikapita akaipenda ya. Na nadhani aliwapa watu wengi sana wa design, aliwapa madesigner wengi tofauti tofauti, lakini pia ikaja ikashinda jezi yangu mimi ambayo nimeifanya mimi, nimeibuni mimi ya. Kwa hiyo alianza kuniamini kuanzia hapo. Baada ya hapo akaja akanipa jezi ya Lipuli. Baada ya kunipa jezi ya Lipuli, Lipuli ni timu kubwa ambayo imetokea ligi kuu pia ikaja ikashuka. Ya, kwa watu wa Iringa wengi wanaifahamu pia, ni timu nzuri, ni timu kubwa pia. Ya. Baada ya timu ya kumalizana na Lipuli kwa muda mrefu tukakaa kaa kidogo, nikaja nikapewa tenda ya Simba, ndo tukawa tunashirikiana na mwenzangu ambaye ni Justin. Ya, tumeshirikiana kwa muda mrefu kidogo kufanya hiyo tenda kwa sababu ni tenda kubwa ya hadi kuja kukamilisha. Baada ya hapo tukaja tukachukua tenda ya Polisi Tanzania. Yeah. Unajua unapofanya kazi na timu kubwa au unapofanya kazi na brand kubwa yoyote ile, inabidi ujiandae kwa chochote kwa sababu ni brand ambazo zinaangaliwa, ziko machoni mwa watu. Ya, kwa kuna comment zingine zitakuja za kukupiga, za kukubamiza. Wanasemaga kupigwa na kitu kizito eh? Ya, za kukupiga na kukubamiza, lakini kuna comment zingine zitakuja nzuri pia. Lakini kitu kizuri ni kwamba comment mbaya ndio comment ambazo zinakujenga pia. Ya, ndio comment ambazo zinakupa hasira pia ya kupambana. Kwa comment mbaya pia tunazitegemea katika kazi, tunakuwa tunajiandaa nazo.